Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika pale ukiona BinaTv pale pale unasasabu nani club unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari.
Yeah, I got it for my blood.
Light njoo huku light.
Nimefika salama safe. Salama safe, salama salimin. How do you feel to win best collaboration na Mtetemo?
Eba, niko na mwandishi wa habari.
Kavindi washa maiki.
First of all, I'm so happy my brother kwa kuifikisha salama, au sio bana? Yeah, niko Konde Village, as you can see, he's my brother since day one, au sio bana? Sahau vita kwanza. But we here, family. Asante kwa kuniletea. Tuzo zinakera sana kwenye ndege, mimi najua. Kwa sababu tushazibeba nyingi sana. So we get used to it. Thanks a lot, my brother. Thanks for the love. Au sio bana?
Kavindi unaweka maiki hapo haujawasha.
Ningekuja airport sema foleni.
Yeah, all the time.
I'm kidding.
What you drinking tonight? What you gonna get? These mics are
Man, whatever, man. If I get some Henny, whatever.
Henny?
Yeah, let's do it.
You're gonna be fucked up.
You already fucking
Kiingereza vingi.
You already know. Eh bana, tuzo hii hapa. Don Dan. Tushapata tuzo yetu. Kitu kimoja mimi naweza kusema. Kitu kimoja mimi naweza kusema, kwanza nampongeza Harmonize kwa upendo, kwa sababu kulikuwa kuna complications kidogo kupata tuzo na nini, kwa sababu alienda New York tena akarudi New Jersey kuchukulia tuzo. So that's big and I'm so happy. Ingawa kuna zingine nafikiri walipishana mida kwa kuweza kupata zote, lakini kwa hiyo aloniletea mimi nashukuru. Lakini pia kitu kingine niongelee tuzo, ni kitu kizuri kama waandishi wa habari kama hivi, mnakuja kushow love kwa msanii ambaye ameleta tuzo nyumbani.
Eka mic sunshine.
Hichi ndio kitu ambacho mimi nafurahia kukiona, kwamba hata wanaotoa tuzo huko wanaona kwamba hichi kitu kimekuwa kikubwa kwetu. Mimi nitawapa siri moja, hakunaga tuzo ndogo duniani, hakunaga tuzo ndogo. Nitakupa fact, kila tuzo inaandaliwa na cabinet yoyote, hata Grammy inaandaliwa na watu tu, lakini sasa wanampa nani na wanampa nani? Umeelewa sijui? Kwa hiyo tuzo inapoandaliwa wanakupa wasanii wengi sana. Kwa ukipewa wewe umeheshimika. Hata wewe mwandishi wa habari leo unaweza ukaandaa tuzo, utawapa watu wote? Kwa maana yake waliopewa ni wenye bahati. Kwa mtu yote anayepata tuzo kwenye chochote, we have to appreciate, kwa sababu hakunaga tuzo ndogo, au sio bana? Lazima uheshimu tuzo. Hata mtu akikwambia bana, tuna tuzo zetu Njombe huku, tulikuwa tunatamani uwepo, uki appreciate na ukaichukua kwa heshima, hata watu wenye tuzo wengine huko wanaona kabisa kwamba okay, huyu jamaa ana deserve kupewa tuzo. So tuzo ni kitu kikubwa, ni kitu kizuri, kinaheshimisha mziki wetu, kinatangaza tasnia yetu, kinatangaza wasanii wetu. Kwa hiyo mimi ningeweza kuja kesho kuja kuchukua tuzo ambapo nyinyi wote mlikuwa mpo, lakini nimekuja leo ili watu muone kwamba it's real and it's all about love. Au sio bana? Kuna kugombana, kuna ugomvi, lakini at the end of the day maisha mengine yanaendelea. So I'm here for my brother. Nimefika, so we good. We good. We good.
Tuko nyumbani kwa Harmonize.
Bouncer wa next level wa.
Ah, no, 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 sio security. Wana show love.
Mimi naamini mashabiki zenu watakuwa wamefurahi kuwaona leo mkiball pamoja, mkipati pamoja, kwa sababu this is moment.
Oh yeah, huyu mwanangu sana. Sema tulikuwa tunagombana kitambo. Unajua mimi na Amo tushagombana sana, hata kwenye lebo tulikuwa tunagombana sana. Lakini kuna muda unafika watu mnazeeka, umri unaenda mbele. Unaona bana, ye we don't have to do it. Au sio bana? Maisha mengine yanaendelea. Mungu katupa riziki, au sio bana? Mungu katupa riziki, maisha mengine yanaendelea. Sasa ugomvi wa nini? Unaelewa? Inapofika time una hela, maisha yanaendelea mazuri, una mwanamke mzuri, unaishi, unalala vizuri, then unakumbuka kuna jamaa na vita naye. Hamna. Sisi natakiwa tupigane na dunia, dunia inaenda mbali. Watoto wakina Rema na miaka midogo tu 23 wanajaza arena huko. Sisi tunagombana huku, mnataka mkajaze Njombe, mna shida gani? So we have to fight for the world music. We have to fight for the global music. We don't have to fight each other. We family. Umeelewa sijui? Mimi familia yangu utaniona hapa, kesho utaniona sehemu nyingine, kesho unaweza ukaniona Kings Music. Nimeamua kuja kitofauti.
Bwana, watu wanatamani kuona collab yenu wawili kwa sababu tayari
Asanteni. Mama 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 mama.
Dunia itasimama, dunia.
Ay.
Hiyo Katika album yako ya
Baba. Vimbi haonekani.
Ipo, mnione jamani. Mimi ndo msemaji wao. Mimi ndo msemaji wao, niulizeni. Kolabo ipo jamani. Ipo kolabo.
Inaenda kuchukua tuzo.
Na zimefanyika mbili. Nyie tulialikani
Au unazungumzia kidogo hiyo collab yenu kwa sababu mmepokea
Kuwa
Kuwa watu wazima. Tunakuwa na familia. Simgombeze mtoto wa kike bwana. Tuna familia, tuna watoto. Umeona bwana. So it's like we are family. We have a purpose. Hamna mtu ambaye anaweza kuchange historia yake ya maisha, si ndio?
True that.
So it's like unafika wakati unajitambua, unajua kabisa kwamba what is. Of course kama nilivyosema, was misunderstanding na unajua tena vita hizi man, tunakuwa na fame, kuwa na hela siku zinakuja. Sasa ushakuwa matajiri na hela nyingi. Sika billion ni pound bro. So umeelewa? And at the end of the day kuko na ndoto nyingi, vitu vingi ambavyo unajua zile mkiwa mna hustle unajitafuta na mnaziweka kabisa, okay, I'm going to achieve this, I'm going to achieve that. Unaona kabisa kwa baraka za Mwenyezi Mungu na jenga kitu kadhaa na so it's like mi iwe mfano tu kwa watu wengine. Kama una tofauti na mtu yoyote, make sure unamaliza kwa sababu nobody knows tomorrow. Alafu
And it doesn't cost you anything.
hamna kitu kibaya kama ukiona watu wanachukiana sana basi ujue wanapendana sana. Yaani ukiona mtu yani unaona kama wana ugomvi basi ujue behind there's love, si ndio? So he's my brother, we can
Kubadilisha wimbo, you know the process. You have to take down the Yes.
the whole album
So tumechange, nafikiri tutakutana tarehe 1, tarehe 24 utaendelea na mambo yako kiongozi.
kidogo hapo.
So let's do it.
Shukuru sana, lakini pia nilitamani tarehe 24 iwe ni sikukuu, iwe sikukuu kama leo kama lakini next year inshallah.
Mwenyewe nilitamani sana tarehe 24 tufanye wote bana. Sema honestly speaking, sijawahi, mimi nimeenda sehemu nyingi, place nyingi, lakini sijawahi ona. Eh bana, media ni kama lakini sasa hii sio kwamba yeah. Apart kwa tukio kubwa, lakini that's what we want bana. Au sio bana? Yeah, this is love. Au sio bana? Na nyie ndio watu ambao na mimi napenda ambavyo mnakuwa mnaandika vitu tofauti tofauti.
Support nyingi.
Sasa nyinyi mnaandika vitu vingi sana.
Mpaka nikasema au kuna maneno kasikia kuhusu mimi.
Huyu sio malaya kama wewe ana mke.
Hata usengi, unajua kuna watu wanarekodi.
Mmezunguka?
Kiukweli jalamba limepigika. Jalamba limepigika. Sasa ni muda wa kuenjoy.
Sure.
Uingie kwenye maji.
Yakiwa nyumbani hayo unakuwa unaangalia. Kina UK wapi? Ah, you got it.
Eore, Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BINA TV. Yaani ukifika bado ukiona BINA TV pale pale unasubscribe nani club. Unabonyeza katika kengele ngaranganja tayari.